Wadau na wadakuzi, Geoffrey Mosiria ambaye ni katibu mkuu wa mazingira hapa kaunti ya Nairobi has won the hearts of Kenyans kwa kitendo ambacho amemfanyia kaka fulani ambaye amekuwa akilala juu ya muti, na hii ni kwa sababu ya huyu kaka aliweza kukapitia sana shida zikampiga sana, na ikabidi yeye kuweza kujenga nyumba yake juu ya mti kama ndege. Na hapo awali kuna video ambayo Mosiria aliweza kushare pale, na alikuwa akimtafuta huyu kaka, lakini hakuwa pale kwenye nyumba ya kwake, alikuwa ameenda haso. Na hivi leo Mosiria aliweza kubahatika kupatana na huyu kaka na akaamua kumsaidia huyu kaka, na kitu ambacho Mosiria aliweza kufanya ni kwamba ameamua kumsaidia huyu kaka ambaye alikuwa amejenga nyumba yake pale Jogoo Road, na ni kwa barabara pale, na ilikuwa ni hatari sana, maybe gari linaweza kukosa mwelekeo na liweze kugonga mti na aweze kuiaga dunia pale. Na kama Mosiria ni mtu ambaye anajali sana maisha ya mtu, aliamua kumsaidia huyu kaka na kumbaia mkokoteni, ndiposa akuwa anajisaidia kutafuta riziki ya kwake. Na hiki kitendo cha Mosiria kumsaidia huyu kaka kimepokelewa vyema kabisa na Wakenya ambao wameenda mbele na kumpa hongera. Wadau, tazama video yenyewe na usisahau kusubscribe.
Imeanza.
Hawa ndio wale walikuokolea.
Hawa walikuwa hapa. Ya huyu.
So, songa hivi, kila mmoja anataka aweze kuchukua mwenye ako na simu yake. Mwenye ako na simu na anaweza rekodi. Kila mtu akue journalist sasa.
Kama uko na simu wewe, nataka uchukue video.
Kama uko na simu chukua video.
Kama uko na simu chukua video. Na tuko na chief officer hapa. Ukitaka leo tunarahisisha hii.
Kama uko na simu chukua video. Already? Wewe, nyamazeni basi.
Hapa tunafungua lodging hapa.
So, kusafisha jiji. Nilipita Jogoo Road nikaona hii structure iko hapa juu. Nikashindwa nani anataka kuua mti. Unajua mti kuna uhai. Na kisha nikaambiwa kwamba kuna binadamu ambaye anaishi huko juu kwa hii nyumba ambayo inaitwa avoidable housing. Si affordable but avoidable housing. Kasema huyu jamaa bara anaweza gongewa hapa accident akufe, anaweza gonjekea hapa juu. Kasema wacha tu nijisacrifice ni change maisha yake. So nikasema what I can do nimchukulie mkokoteni aweze kufanya kazi ya mkokoteni. Kwa sababu amesoma lakini hakumaliza shule. Ulifika class ngapi? Alifika class 4. Huyo mrasa alifika class 4. Hakusoma. So nimemchukulia mkokoteni. Nitatafuta kama 6,000 nimlipie nyumba miezi 3 ajisimamie kutoka hapo. Kufanya hii.
Hapo saa.
Napofanya hii ndio ile tunaitanga bottom up. Unasaidia yule ako chini apande wapi?
Pande juu.
Alafu lingine, why I'm doing this, ndio pia mwananchi mwingine unayepita kwa njia unaona binadamu ambaye analala kama ndege, msaidie. Hata ukimsaidia ama umlipia hata fare, utakuwa umemsaidia sana kwa kubadilisha maisha yake.
Hapo saa.
Na pia kuna vijana hapa hata hawana mboka.
Ukweli.
Hao vijana pia ukiwaona usione kama wakora, uone kama ni vijana ambao wanajituma. Na ule mtu anaenda kuiba, kuna kitu nataka kuambia, yule mtu anaenda kuiba si yeye anapenda kuwa mwizi. Ni maisha yanamsukuma mpaka mwisho anasema acha nijaribu ni survive, lakini anashikwa, anapata ameuawa ama amechomwa. So naomba vijana pia mjitume, mtoke kwa mihadarati, mtoke kwa madawa ya kulevya ili muweze kujilea. So hii mkokoteni yake na yule ndugu huyo, hawa wawili na ule ndugu watamsaidia mahali ataiweka ifiche, sababu najua kuna mwizi anaendelea kupigia hesabu hapa.
Ukweli, ukweli.
Alafu
Ukweli.
mkokoteni tutawarejesha sisi.
Alafu tutakuwa mnamlipa na wabebea takataka. What will do? Ile tutafanya ni hii. Vijana sasa mwende mjipange kwa kikundi. Huyu si ako na gari, mtakuwa mnamkomboa. Alafu mnalipwa takataka, mnabeba, mnapeleka kwa transfer point. Hapa Jogoo Road mtusaidie kusafisha.
Lazima
So, nitaorganize next week.
Katibu mkuu.
Next week nitaorganize wewe na huyu Rasta, naona na huyu na huyu, hawa wanne. Ndio nimeona mkuje kwa ofisi yangu, namba yangu nimewapea. Ndio hii. Kuja kwa ofisi.
Katibu mkuu.
Sawa.
Katibu mkuu.
Nawapea namba yangu, wengine mwandike kwa simu. Kuja kwa ofisi niwasaidie kuregister CBO na kwa license.
Kidogo tu bro. Kidogo tu. Kidogo tu bro. Iza, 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 iza.
Songa hivi kidogo.
Iza, iza bro.
Wasaidie kuregister CBO na watu wa license. Waanze kusaidia kuosha Jogoo Road, kufagia ili Jogoo Road ikuwe safi. Wenye wako hapa kwa soko, badala ya kumwaga takataka kwa barabara ama kupea street family, watusaidie kufagia hiyo uchafu ipelekwe kwa final destination.
Environment. Lazima kung'are.
Sawa sawa. Wacha tuongeleshe. Amesema ako na zawadi yangu. Lazima kadi ndio ulete zawadi.